Mbona kuna harufu ya sigara hapa?
Hamna.
Serengo unavuta sigara?
Hamna. Hamna harufu ya sigara, hamna nini hapa.
Unavuta sigara nyumbani kwangu eh?
Ah!
Sinasikia harufu ya sigara hapo, wewe usikii?
Mimi mbona sikia harufu ya sigara? Yote kwa pua yako. Mimi sikii.
Nyumba mwingine ndio usababisha mpaka mtu anaweza akapoteza gari.
Eti. Vipi? Pipi.
Hmm?
Mbona pipi sio?
Unasababisha lugha ya kinywa.
Hamna. Uko nakuulizia tu ile.
Sasa wewe unasemesha lugha ya kinywa.
Asiwezi.
Eh?
Siwezi baba. Una kisilani chako tu wewe, unakaa unakuja na kisilani chako hapa unataka kuletea na visilani hapa. Kazi za utumwa utumwa hapo. Kazi zenyewe tunafanya ngumu hizi hapa, alafu tunatuletea visilani vile vile. Mimi mwenyewe na kisilani vile vile. Oh.
Eh? Unakisema nani?
Hawa watoto naosha mawe.
Eh?
Watoto. Hata nikufungulie nifunge.
Unasikia unia gari?
Kutoka wapi?
Hapa nje kama gari yangu ile.
Sijasikia ni pipi, sijasikia.
Ha! Sofia we. Hii kweli kali. Hii ya mwaka hii.
Kwani vipi umeacha gereji leo?
Hii original hii.
Mtu anakuwa chizi hivi. Hivi mtu anakuwa chizi. Kazi yenyewe ngumu afu tunapelekwa pelekwa masharti masharti hapa. Nafanya kazi mtu anafanya kazi huko na mashaka mashaka. Bo.
Eh. Sasa hivi adabu mtindo mmoja. Umetulia kama uko saluni. Na utulie hivyo hivyo. Nilikwambia nitakupa discipline, nitakupa discipline. Ni utatulia sasa hivi. Chakula hiki hapa. Ule. Pamoja na manjojo yako yote na ukorofi unaonionyesha, bado mtoto nimekuwekea chips na kuku. Chakula bora. Hiki hapo ule. Utaingia bafuni, utanawa mikono yako, utakuja kula hapa. Maji ya kunywa nakuletea. Hutoki humu. Na nimekuja na fimbo. Fanya mbwembwe zako, fanya mazingombo yako, uone kama utatoka. Funguo nazo hapa mfukoni, natembea nazo kasi ya mkononi. Hautoki humu. Fanya majuju yako sasa. Come. Hii fimbo hii itakupa discipline. Come. Ule come. Ukinisumbua tu, come ya kichwa, come ugoko, come kichwa. Mpaka utaona. Shetani wewe.
Vipi Shem?
Safi tu.
Watoto wanaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Mimi ndio baba, mimi ndio mama na maisha yanakwenda.
Vipi Jamila? Sofia yuko wapi?
Sofia baba kama.
Wewe. Nenda huko. Kacheze. Na kama sikiza mazungumzo ya wakubwa kwa na wewe umejikalisha hapa paka kanyani.
Shem. Mimi nilikuwa nafikiri ungemsamehe tu mke wako ili muweze kulea watoto au na watoto wa kike huwezi kuwalea peke yako.
Sikiliza nikwambie shemeji. Najua nini kilichokuleta na nimekusikiliza vizuri. Na najua nikiendelea kusikiliza ni wapi unakoelekea. Kwa kifupi tu siko tayari kurudiana na rafiki yako, si ndugu yako, shosti wako, whatever.
Sawa, jaribisha kumsamehe, msamehe kwa mara ya mwisho. Arudi mlee watoto wenu shemeji.
Sina maelezo zaidi hayo kwa sababu najua kati ya hilo ambalo namlaumu mke wangu, hata wewe ni mmoja wapo unayehusika katika hilo.
He. Mimi nahusika?
Katika ushawishi.
Eh. Nahusika mimi? Lakini shemeji, nakushauri msamehe mke wako mrudiane.
Nashukuru, naomba uende.
Fikiria watoto au watoto wa kike huwezi kuwalea peke yako.
Asante kwa ushauri.
Shemeji, nashukuru. Sophie. We Sophie. Hmm? Chukua ufunguo wa magari yangu hapo chini ya begi. Chukua ufunguo wa magari yangu hapo chini ya begi.
Wewe. Hebu njoo, njoo, njoo. Wewe.
Nilikufungia ndani kule umetokaje tokaje?
Nitoka kwa haki zangu za kuzaliwa.
Eh?
Eh.
Haya, rudi pesa.
Sirudi, sijala hata chakula chako hata kidogo. Because I miss my mom.
Eh?
Eh, umenisikia tu lakini kibodi.
Hivi mtoto nimezaa mtu au jini wewe? Ah! Sofia, utarudi polisi? Serena. Hii utaweza kutumia?
Ina ulevi eh? Nitajitahidi.
Sasa lengo kama nilivyokuwa nakwambia mwanzo. Hawa wanangu maji yamenifika shingoni. Wanamhitaji mama yao sana. Sana, imekuwa wimbo. Na mimi kumrudisha mama yao hapa ni mtihani. Siwezi. Sasa hata sijui nitafanya nini. Sijui.
Lakini mimi ningekushauri kitu kimoja. Unajua siku zote watoto wanapoishi katika nyumba wakakosa kuwa na baba ama la wakakosa kuwa na mama, naamini kama kuna kitu kinapungua ndani ya mioyo yao. Ningekushauri kitu, kama ungeweza ama na mimi kunipa angalau sababu ya kuweza kutafuta njia ya kumrudisha mama yao akawepo hapa, nafikiri hilo lingekuwa la busara.
Unajua pengine hujui nini kilichotokea baina yangu mimi na mama yao, ndio maana tukaachana.
Naam. Sijui, lakini kama ungeweza kunipa sababu ama kunidodosa dodosa kidogo kama kuna kitu ambacho kilitokea hivi na hivi na hivi, na mimi nikapata angalau mwelekeo kuweza kujua kwamba tunaweza tukasaidiana vipi. Nafikiri ingekuwa la busara kama ungeweza kuniambia, kama kwa ridhaa yako, kama ungependa.
Serengo, mwanzoni tuliishi vizuri sana mimi na mke wangu pamoja na wanangu.
Ndio.
Lakini hapo katikati wewe mwanangu, sasa hivi tumedhamiria.
Nini tena?
Ndio umeamua sasa unataka kuniua moja kwa moja.
Mbona kila siku maneno yaishi hapa ndani?
Hivi mbona muonekano wako uko tofauti na mambo ya kishirikina?
Baba Sofia, ushirikina gani nimefanya tena mimi?
Hii ni nini?
Kwani ni nini?
Hirizi. Kwa umeniwekea chini ya mtu kusudi nivyo kabisa moja kwa moja. Nimekukosea nini?
Siwezi kuweka hirizi mimi.
Mke wangu tuna watoto tumeishi vizuri. Unataka nani anaisumbua akili yako?
Sasa umeionaje hata hivyo?
Nimeona umeniwekea kuniangamiza mimi. Kwa taarifa yako mimi nalindwa na Mungu, hutoniua. Na naenda kuichoma moto hii. Ya kurudia wewe mwenyewe, ufe wewe mwenyewe. Kenge wewe. Wewe unataka kuniua mimi?
Kwa hiyo mimi nilipokuwa nimeniambia niweke pale chini ya mto nimeweka, lakini ameona.
Eh?
Na ndio hali sasa hivi imekuwa ni mbaya sana zaidi hata pale mwanzo.
Kimwashi kumona mwana mkazi chijingi jingi. Na kwa uto? What is jingi jingi? Je ne peux pas tolérer tena makuita bato. Niliambia wewe ile kitu ile kale kafichike kabisa, kafichike kabisa. Ule mtu inaona je? Inaona je?
Tumeficha lakini ameona.
Nzambi wanyu chijingi jingi. Wanaribisha mambo yote, unaribisha bintu vyote, bintu vyote vinaharibika hapa.
Eh. Za size baba. Za size baba, pona kaza. Kwa hiyo huku ndio unapokuja kunitengeneza mimi eh? Sina kufuma wewe na ilizi huko unanikatalia wewe.
Hapana.
Hii nini?
Ni mume wangu.
Tangina wewe Hapana kucheza na mimi hapa.
mwenyewe.
Mimi natoka Kasai, mwana mpuka mko Kabukala. Hapana cheza na mimi, nitaua wewe.
Potelea mbali. Wewe mwenyewe kama ungekuwa mtu wa maana unasaidia watu, ungekuwa unakaa huko vichakani kuzunguka na kasa kwenye jumba la kifahari. Unakaa unadanganya danganya watu na matungutunguli yako.
Wewe kumpoteli tu.
Ni mume wangu.
Kumpoteli tu nikwambia.
Utajijua mwenyewe, unajitukana mwenyewe.
Wewe chijingi jingi. Mimi chijingi jingi.
Jingi mwenyewe.
Wewe.
Sasa sikiza nikwambie, tutakutana nyumbani ndio utakapopata ujumbe wako mbwa wewe.
Tangina chijingi jingi.
Tangila mwana eu, mwana kayi uja kumpotela meme wewe. Meme mvuluka Kasai, mwana mpuka bukala.
Haya, unakwenda wapi? Unakwenda wapi mwana usipo na haya wewe?
Nini tena?
Nini tena unaniuliza nini tena? Huna aibu unaniuliza nini tena mimi?
Kwani imekuwaje?
Pale kwa mganga kwa unafanya nini?
Nilienda tu.
Umeenda tu pale ni kanisani au msikitini pale. Ndugu yako yule mganga. Pumbavu wewe, unaongea hata vitu vingine hata bila kufikiria. Hujui hata kudanganywa wewe mwanamke. Yaani pesa yangu mimi mwenyewe, nyumba mama, nimekuoa, tumezaa watoto. Hujaridhika tu. Unaamua kwenda kuniroga kule nifanye kauzu si kauzu, zuzu si zuzu, zoba si zoba, mmebwege si mwebwege, isudi nipeleke tu ni control remote. Ndio unavyotaka wewe.
Sasa
Wewe mwanamke mchawi sana jamani. Ha! Yaani wewe ni wizard wewe. Wewe ni mchawi wewe mwanamke. I say. Jaribu tena kukajega hapa. Nitakupa ngumi za kila rangi. Yaani nitakupiga ngumi ambazo hujawahi kuziona hapa duniani. Yeah, I say, wewe mwanamke. Wewe
Mimi nitaenda wapi? Baba Sofia, mbona unanifanyia?
Rudi kwa mganga. Nenda we, I say hii ngumi nitaiposti kwako. Hii ngumi ikitua katika uso wako, utasahau kama ushawahi kuexist katika hii dunia. Nenda kwa mganga kawaroge wengine mama. Kawaroge kawafanye makauzu. Jinga wewe. Wewe mwanamke ni mchawi sana jamani wewe. Kwa hiyo hujaridhika na mapenzi ninayokupatia mama. Unaamua kwenda kuniroga mimi.
Sasa una uhakika gani nao unazungumza
Si nikuuliza na mambo ya ilizi. He, kila kitu unachokuza unapinga. Nyumba ukitaka utaifisha uandike jina lako. Una tamaa ya nini?
Mimi siwezi kukuroga.
Sikiliza.
Siwezi kukuroga maneno ya kusikia.
Sikiliza. Mke wangu nilikupenda sana, lakini naomba ufanye U-turn urudi ulikotoka.
Sasa
Wewe. Rudi tena uje uone hapa. Nitalea wanangu mimi mwenyewe. Mimi ndio nitakuwa mama, mimi ndio nitakuwa baba. Watoto wako shuleni boarding, wewe unahangaika kwa waganga waganga. Unatafuta wewe mwanamke mchawi sana. Ah! Nikuone tena unarudi hapa. Jamani. Hamuridhiki nyinyi wanawake. Tukalee watoto pamoja. Nimeamini kwamba nyinyi wanawake mna mchango mkubwa sana katika familia zetu. Malezi ya watoto yanahitaji uwepo wa baba na mama. Na mimi siwezi kusimama nikajisifu kwamba nikajiita mi big dad kama hakuna mama ndani ya nyumba. Tafadhali, hebu rudisha moyo wako nyuma. Njoo nyumbani, tulee watoto. Wananisumbua sana. Kila siku wanauliza baba mama yuko wapi? Baba mama yuko wapi? Imekuwa ni wimbo. Nimeingia katika matatizo makubwa, nimefika hadi polisi kwa sababu yako wewe. Tafadhali mke wangu. Najua ulinikosea, lakini nashawishika kusi kwamba rudi nyumbani. Wewe ni ubavu wangu.
Kwanza nyumbani kwako siwezi kurudi tena. Nyumbani kwako siwezi kurudi tena. Nakiri kweli nilifanya kosa na nilichokifanya mimi, yani hata kurudi pale nyumbani sijisikii vizuri mbele za watoto wangu. Unaelewa? Na pamoja na makosa ambayo nimeyafanya, ulinifukuza kama mbwa na kuniona mwanamke asiyefaa katika jamii. Siwezi, sorry. Siwezi kurudi tena kwako.
Ina maana wewe hujawamisi watoto wako?
Nawamisi sana watoto wangu. Na ni muda mrefu sana umepita. Mimi niko hapa, nimeshajitafutia biashara zangu ndogo ndogo, mimi nafanya, maisha yanaenda. Nimeridhika kabisa na ninachokipata na kwa wazazi wangu. Watoto wangu nawapenda sana, lakini siwezi kurudi. Nimekwambia Baba Sofia, nielewe hivyo. Siwezi kurudi nyumbani kwako. Siwezi.
Nakupiga magoti na
No, no, no. Usipate, no. Tafadhali usipige magoti. Kuna tatizo gani kumfanya upige magoti? Sorry. Siwezi kurudi nyumbani kwako tena. Wanawake wako wengi. Wako wengi sana. Unaweza kuwa mkapata mke mzuri ambaye sio mchawi. Mimi mchawi niache nikae hapa. Anatosha.
Mimi nawajua nyinyi wanawake wa Dar es Salaam. Tayari ushapata mwanaume mwingine kashaparaganya akili yako, kashakuzuzua, tayari umesahau watoto wako. Wanawake wa Dar es Salaam mimi nawajua. Ndio wale wale wakipenda wanahama majumbani kwao, wanahamia kwa mwanaume. Wale wale wakipenda wanasahau huko uradhi wa wakana hata wazazi wao kwa sababu ya mapenzi. Sasa hivi unawakana hadi watoto wako mama. Tumezaa wote mke wangu, unawakana watoto wako kwa sababu ya mwanaume mwanamke uliyempata.
Nawapenda sana watoto wangu, nawakumbuka sana.
Na napenda na thamani sana ningekuwepo na watoto wangu pamoja nikawalea katika malezi mazuri ambayo napenda mimi. Lakini hivi na watazamaji watoto wangu kwa kashfa ambayo imeniondoa pale nyumbani. Na watazamaji watoto wangu, Baba Sofia, so late. Sorry for that. Siwezi kurudi tena.
Tafadhali nakuomba, hebu tafadhali, hebu rudisha moyo nyuma mke wangu. Twende nyumbani mama.
Siendi.
Hutaki?
Ndio.
Asante sana Mama Sofia.
Tayari baba.
Mkubwa. Vipi umefikia?
Imeshindikana Serenko. Nimejaribu kumsihi kwa namna ninavyoweza mimi, lakini imeshindikana.
Lakini mimi ninachokusihi kwamba usikate tamaa. Endelea tu kumplease, kumplease, kumplease. Mwisho atakuja atakaa sawa.
Kwa namna nilivyoongea naye yeye, sidhani kama atawezekana, kwa sababu nimemwambia yote ulionitenda mimi nimesamehe. Rudi nyumbani tulee watoto wetu. Rudi nyumbani, watoto wananiuliza kila siku, baba, mama yuko wapi? Hebu rudi nyumbani tulee watoto. Hayo yote uliyotenda si ndwele, nasamehe. Lakini imeshindikana.
Nikwambie kitu. Yule ni mwanamke ambaye umezaa naye. Sio mwanamke tu kumokotokota njiani ukaja kuishi naye. Yule mwanamke umezaa naye watoto. Mimi nafikiri unavyombembeleza bembeleza hivi atakuja mwenyewe ataelewa nini maana yake.
Sijui. Haina shida, nitalea tu wanangu, nitalea. Ila sijui Sofia nitamwambia nini, namwambia nini yule mtoto.
Mimi nakusihi bwana, endelea kumplease bwana. Yule ni mkeo, endelea kumplease. Okay, basi mimi nikuache ukapumzike.
Haya.
Pitia mlango huko kwa sababu huko kidogo kuna usafi usafi ambao anakuwa anaufanya fanya.
Sisi hata kama kaa yule kile kipanya kichangu kile.
Hakuna, yuko amepumzika. Wewe pitia tu huko.
Haya. Wamekula lakini.
Kila kitu kipo safi.
Mapenzi. Mapenzi. Mapenzi no.
Mommy is here.
Ha.
Surprise.
Jamani. Bosi ulikataa kuja?
Nikuache na nani? Na wanangu.
Nashukuru sana kukubali kuja mama.
Asante.
Kwa hiyo umeamua kunisurprise mke wangu.
Ndio wewe kusurprise mume wangu. Siwezi kukuacha peke yako na watoto wangu jamani.
Are you happy now?
Yes, thank you, Daddy.
Big Daddy. Sema thank you Big Daddy.
Sema ni basi.
Big thank you.